Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. E bana, ukizungumzia habari kubwa sana inayo trend kwa sasa ni usajili wa nahodha wa timu ya taifa Taifa Stars Mbwana Ali Samatta kutoka KRC Genk ya Ubelgiji na kusajiliwa rasmi kabisa kwa mkataba wa miaka 4.5 wa kuitumikia Aston Villa ya Uingereza katika ligi maarufu kabisa duniani ya EPL. Samatta akiwa kama Mtanzania wa kwanza kabisa kucheza ligi hiyo maarufu duniani ameweza kutawala vyombo vyote vya habari nchini Tanzania na kupongezwa sana na wadau mbalimbali, pia kuombewa dua njema. Basi hiki hapa ndicho ambacho waliweza kukisema Simba, Yanga pamoja na mastaa mbalimbali nchini Tanzania kuhusiana na usajili huo, wakifurahishwa sana na usajili wa mchezaji wetu wa timu ya taifa Taifa Stars Mbwana Ali Samatta. Simba Sports Club kupitia ukurasa wao wa Instagram wao waliweza kuposti picha ya Mbwana Samatta akiwa amevaa jezi ya Simba wakati huo akichezea Simba Sports Club na sasa akiwa na jezi ile ya timu ya Aston Villa. Simba Sports Club akaposti akasema, hongera sana Mbwana Samatta kwa hatua kubwa ambayo umepiga kwenye maisha yako ya soka. Wana Simba tunakutakia kila laheri kwenye timu yako mpya ya Aston Villa. Hashtag nguvu moja. Hao ni Simba Sports Club. Na kwa upande wa wapinzani wao Dar es Salaam Young Africans, wao wametengeneza bango moja zuri kabisa wakiposti wakisema, hongera Mbwana Samatta. Klabu ya Yanga inampongeza mshambuliaji Mbwana Samatta kwa kujiunga na klabu ya Aston Villa iliyopo ligi kuu ya England, yani EPL. Kisha akakomenti akasema, hongera sana Samatta kwa kuendelea kuwa balozi mzuri wa soka la Tanzania. Ukiachana vilabu hivyo vikubwa kabisa vya Simba na Yanga kuuposti ujumbe huo, kwa upande wa wasanii tukianza naye King Kiba, Alikiba, official Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ikumbuke tu kuwa Mbwana Samatta na Alikiba wao ni marafiki na mpaka wakatengeneza kitu kimoja kinachoitwa Sama Kiba wakiwa na tamasha lao la Sama Kiba. Basi Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye akaposti akasema, najisikia furaha sana kukuona hapo ulipo Samatta. Mwenyezi Mungu akutangulie, tuko nyuma yako kwa dua nzuri. Huyo ni Alikiba. Na Diamond Platnumz ambaye vile vile ni msanii mkubwa sana nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, akiwa anafahamika sana. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika akasema, nilichokifanya ni kuhama kwenye timu yangu na kuhamia Aston Villa, na akihama tena timu nyingine na hama naye. Najua pengine una timu ipendayo, ila ombi langu ukishindwa kuhamia kama mie, walau iwe timu yako ya pili ili tuzidi kumpa nguvu Samatta. Hashtag hii ni Tanzania mpya. Huyo ni Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Harmonize yeye bwana hakuweza kuposti chochote, ina maana hana interest kabisa na mambo ya soka. Huyo ni Harmonize. Basi kiachana Harmonize, twende kwa msemaji wa Dar es Salaam Young Africans Hassan Bumbuli, yeye akiandika akisema, hongera sana Samatta, umetujengea fahari isiyo kifani kama taifa. Mungu awe pamoja nawe katika majukumu yako mapya. Huyo ni Hassan Bumbuli, msemaji wa Dar es Salaam Young Africans. Afisa uhamasishaji wa Dar es Salaam Young Africans Antonio Nugaz kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye anaposti anasema, kila la heri Samatta kwenye ajira mpya ya ndoto yako, nenda utuwakilishe vema na utupelekee kutembea vifua mbele. Huyo ni Antonio Nugaz. Na Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram naye hakubaki nyuma, naye akaposti ujumbe mzuri kabisa akisema, chochote nitakachokiandika hakitalingana na furaha niliyoipata jana usiku. Nenda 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 mwanamume, na hakika kuwa dua hizi utatoboa. Na hapo kikubwa jua tupo watu sasa hivi tutashabikia Aston Villa kama majuha. Samatta the pride of nchi, akamtag Samatta. Ukiachana hilo, Mbwana Samatta ameweza kupewa jezi namba 20 na Salim Kikeke kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti jezi hiyo ikiwa katika duka au maduka ya nguo, ambapo mashabiki wengi wameanza kuitafuta jezi hiyo ya Mbwana Ali Samatta. Basi hayo ndio machache ambayo yameweza kupostiwa na mastaa pamoja na vilabu vikubwa vya Simba na Yanga na wale wasemaji wa vilabu vyote viwili vya Simba na Yanga. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.